Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Hadhara ili kuipa nafasi CCM itekeleze sera na ilani ya uchaguzi ya mwaka 2000. Ikaleta matatizo makubwa. SUMAYE ndio aliosimamia na kuviongoza vyombo vya dola kukabiliana na CUF, na ndio aliyotoa tamko Ikulu kuwataka wanakafu na Watanzania wasijitokeze kwenye maandamano. Serikali imejidhatiti na kujipanga vyema kuhakikisha inazima maandamano hayo. Ni kweli ilijipanga ikajaribu kuzima, lakini tuliandamana. Jumla ya wanachama wetu waliofariki ni 70 chini ya Frederick Tluway SUMAYE. Watu wakanajisiwa, watu wakalawitiwa, SUMAYE akiwa waziri mkuu. Leo SUMAYE naye katika watu waliokaa Zanzibar kudai demokrasia. SUMAYE huyu unataka CUF, chama cha wananchi CUF chenye watu wenye upeo mkubwa, wenye akili timamu, wakakae mezani kujadili na SUMAYE kupatikana kwa demokrasia nchi hii, mtu ambaye ameasisi kuivuruga demokrasia. Ndio tunakwambia tamko la Zanzibar ni tamko la propaganda tu. Watu kila mtu ana interest zake, huyu kanyang'anywa mashamba, huyu kaondolewa ukuu wa wilaya, huyu kanyimwa hichi, huyu kanyimwa kugombea CCM, wamekutana Zanzibar. Huyu kanyimwa marupurupu ya umakamu wa kwanza wa rais, wamekutana Zanzibar, wametoa matamko ya kipropaganda. Chama cha siasa kinaongozwa na wanasiasa, hakiwezi kuongozwa na wanaharakati.
Mheshimiwa Kambaye, ninyi mko wapi sasa? Kwa sababu wenzenu wanadai kwamba nchini Tanzania tangu Mheshimiwa Rais Daktari John Pombe Magufuli aingia madarakani demokrasia hakuna kabisa, na ninyi ni wapinzani. Kwa hiyo kidogo napata ukakasi kwamba pengine sasa mtueleze sisi wa Tanzania ninyi mko wapi?
Sisi tuko kwenye sheria namba 5 ya vyama vya siasa. Kama kuna hayo mapungufu na ni yapo kweli na tunayazungumza siku zote, tuna utaratibu wa kuyadai. Hatuwezi kuyadai kama wanaharakati, tunayadai kama wanasiasa. Tumekuja tunatoa wito, na hili ni jukumu la chama kinachoongoza kambi ya upinzani. Nimekwambia mwaka 2000 kuja 2010 kambi ya upinzani ilikuwa inaongozwa na CUF, chama cha wananchi. Mzee Mkapa alipojaribu kutaka kupora hii demokrasia, mwenyekiti wa CUF chama cha wananchi aliwaongoza Watanzania kudai demokrasia inayotoka kuporwa. Freeman Mbowe na CHADEMA wana jukumu la kuongoza Watanzania kurejesha demokrasia inayoporwa na huyo Rais Magufuli anayetajwa, lakini sio kupindapinda. Sasa sisi tuna utaratibu wetu kama chama cha siasa. Chama cha siasa kinapoanzishwa kina malengo yake. Kila chama yamo ndani ya katiba. Sisi hatukuanzisha chama tuje tuelekezwe cha kufanya na CHADEMA, tuje kuelekezwa cha kufanya na NCCR. Tutafanya yale yaliyo ndani ya katiba yetu na kwa kufuata utaratibu na vikao vya chama chetu. Yapo mapungufu, na tunasema kila siku, kuzuia mikutano ya hadhara, kuzuia maandamano ni kuinyang'anya fursa iliyoainishwa ndani ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunamtaka Mheshimiwa Rais, tunamuomba Mheshimiwa Rais asitoe fursa kwa watu kuona kwamba demokrasia Tanzania haipo kwa kigezo tu cha kuzuiwa mikutano. Airejeshe mikutano, tushindane kwa hoja jukwaani. Hivi sasa anawapa nafasi ya kujificha watu, wanaonekana kama wananyimwa demokrasia. Lakini mimi nikuulize swali na Watanzania wajiulize, haturuhusiwi kufanya mikutano vyama vya siasa, lakini wabunge, viongozi wa kiserikali, madiwani, viongozi wa kiserikali wanayo ruhusa ya kufanya mikutano kwenye majimbo yao. Hawajafanya. Abdalla Mtolea mpaka anaenda kujiunga na CCM tangu achaguliwe hajaita mkutano Temeke pale akawaeleza wananchi wake waliomchagua. Hawa waliokuwemo humo ndani ya CCM, wabunge wa CCM hapa Ilala hapa anaongozwa Idi nani, Azzan Zungu, Mussa Azzan Zungu ndio mbunge. Mnyika ni mbunge Kibamba, Kubenea ni mbunge Ubungo. Wanazo fursa za kufanya mikutano, kuzungumza na wananchi wao, na katika kuzungumza na wananchi wao hakuna mipaka ya kuzungumza kwamba huikosoi serikali, kwamba uzungumze tu mambo yako ya maendeleo. Hapana, hapo unapata fursa ya kuisema serikali kama serikali imeminya demokrasia kwa kukataza vyama vyenyewe visifanye mikutano, lakini wabunge wanafanya mikutano. Hili jambo ilikuwa lipigiwe kelele sana na vyama visivyokuwa na wabunge, lakini vyama vyenye wabunge sisi tunayo fursa, lakini watu wanakwepa. Wanakwepa kwa sababu wanajua akenda jimboni ataulizwa, ulituahidi maji hapa hakuna, ulituahidi umeme haujafika, elimu duni na nini. Hizi changamoto mbunge hapaswi kuzikimbia, ni zake na serikali. Aseme yeye kwa namna yake ameshiriki kiasi gani kutatua kero hizi, na kiasi kilichobaki ni cha serikali, na kinachomkwaza asifikie malengo hayo aseme 1, 2, 3, 4. Kwa mimi ukinieleza swala la kuzuiwa mikutano, na wenye hoja hii sana ilikuwa wao kina Hashim Rungwe, kina Dovutu wao, kwa sababu wao hawana wabunge. Vyama vyenye wabunge vifanye mikutano. Well, unaweza ukawa na hoja kwamba tunaye mbunge Kibamba lakini hatuna mbunge Segerea. Unaweza ukawa na hoja hiyo, lakini tukifanya mkutano hapa tukayazungumza haya, nyinyi Gilly Bonny TV mkaja pale, wakaja sijui Millard Ayo, sijui Icon TV, sijui Azam, taarifa zinafika kule. Hiki tunachozungumza mimi tunazungumzia ofisi za CUF Buguruni, lakini kitasomwa dunia nzima. Kwa hiyo hoja zetu tutakazozijenga kwenye mkutano wa Kibamba zitafika Mbeya ambako hatuna mbunge. Bado ile uwezo wa kufikisha message na madai yetu utafika. Tatizo hatuonyeshi tatizo kubwa liko wapi, tunajificha nyuma pazia na tunaongozwa na watu ambao wao ndio waliotufikisha hapa, kina SUMAYE. Tunaongozwa na kina Lowassa ambao ndio waliotufikisha hapa. Tunaamini hao watatusaidia kurejesha demokrasia, wakati wao walitumia nguvu kubwa kuivunja demokrasia.
Uoni Mheshimiwa Kambaya, kwa mantiki hiyo sasa ndo mnapotaka kuwaaminisha watu pengine wachache ama wengi wao kwamba kile kinachosemekana ninyi ni vibaraka wa CCM inakuwa kweli?
Sasa wewe ndio uthibitishe hizi hoja. Mimi nimejenga, nimekuambia ziko fursa za wabunge kufanya mikutano, madiwani kufanya mikutano kwenye kata zao, wabunge kwenye majimbo yao. Hatujafanya.
Sawa sawa.
Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ndio mbunge wa jimbo la Hai. Mwenyekiti wa chama cha NCCR Mageuzi ndio mbunge wa jimbo la Vunjo. Mwenyekiti ama kiongozi mkuu wa ACT ndio mbunge wa jimbo la Kigoma mjini. Wamefanya mikutano kuyaeleza haya wanayolalamikia. Sisi tunao wabunge, tuna mbunge Tanga, tuna mbunge Kaliua, tuna mbunge Mtwara mjini anafanya mikutano kila siku mafuta na chuma, tuna mbunge Nchinga, tuna mbunge Tandahimba, tuna mbunge Kilwa Kusini, Kilwa Kaskazini. Hiki hakijawa kikwazo kikubwa. Ni kweli imekatazwa mikutano, lakini bado fursa za kusema tunazo. Sasa hii tukisema hivi mtu akakwambia wewe CCMB, na yule ambaye hasemi na fursa kapewa ya kusema, mwenyekiti unaongoza chama na ni mbunge bado hutaki kusema, uona kwa CCM gani? Hey.
Kwa tuhitimishe katika engo hiyo kwamba ninyi amuunge mkono hichi ambacho kinaitwa Azimio la Zanzibar kilichofanyika na Maalim Seif Sharif Hamad.
Wewe huwezi kuunga mkono kitu kilichofanywa na mtu, unaunga mkono kitu kilichofanywa na taasisi. CUF ni taasisi, Seif ni mtu huyu mmoja. Kwa hiyo huwezi kuunga mkono alichokifanya Seif, unaunga mkono kinachofanywa na taasisi ya CUF. Hicho ndio tunachotaka Watanzania wafahamu.
Lakini Mheshimiwa Kambaya, ninyi hamjawahi kukaa chini na kufikiria namna gani ambavyo mnaweza mkamaliza hii kitu inaitwa mgogoro ndani ya CUF, kati ya hii tuseme CUF halali, niko sawa kusema hivyo, CUF halali na ile CUF ambayo tunaiita ya Maalim Seif Sharif Hamad.
Sasa huwezi ukakaa wakati mtu kesha kwenda mahakamani, anaamini mahakama zaidi kuliko kukaa sisi wenyewe.
Kwa nini msikae? Lakini mahakamani kesi zinafutwa.
Sawa, yeye ndio anachoamini hicho. Kwa hiyo tusubiri zikifutwa, kama ataona iko haja ya kurudi akae na mwenzie, akae kwenye platform ya chama, atakuja. Sisi tumetoa wito mara kadhaa kwamba katibu mkuu ofisi yake iko hapa, aje tuzungumze ya mambo yaishe. Na yeye akajibu kupitia clause Hapana, ni bora akae na CCM kuliko kukaa na profesa na timu yake nyingine. Tunamkatia kila la kheri akakae na CCM ambao wamewaua na kuwalawiti wanachama wetu. Ye hawa naona ni bora kukaa nao, na anakaa nao kweli. SUMAYE anakaa nao, anajadili mbaya. Hana tatizo na SUMAYE ambaye amesababisha mauaji yote haya, lakini ana tatizo na CUF ambao wanatofautiana kwenye utekelezaji wa katiba tu. Hatuna tabu na hilo sisi.
Kiuhalisia.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.